Hi, how are you? It's a good day and we thank God. It's an amazing, amazing day. I'm pausing my vacation to address this. I'm so saddened by the message of one Shalkido. Umenitusi Mbwa. Umenitusi vibaya sana, umenitusi sababu nilipeana advice. First of all, by the time I was giving advice, I gave my this advice, general advice on 26th of August. Story yako imetokea juzi juzi and I was not targeting you and I wouldn't do that. Secondly, we don't know each other on personal ground. Mtu hata tunajuana on personal ground ni Miracle Baby, at least you have interacted 1 2 3. But wewe hatujuani on personal levels and it is very sad. It's very sad. Actually, what is worrying me is your attitude. Your attitude is so, so wrong and you have to change it because kama hiyo ndio attitude yako bro, lazima uchange. And you should thank God at least God amekupea second opportunity. Wakenya pia wamekupea that's a second chance tu, wamekuchangamkia. There are many people out here that are suffering and have not got a chance for people to contribute into their life. I don't want to talk much about that, but I'm so worried. If that is your attitude, bro, you need to change it. In this particular phase, umepata second chance na watu watakusaidia na ni vizuri unasaidika. Kuna wasanii mi huongea nao on personal level na nimewa advice tu, and my advice was general because I've been in the industry, bro, way even before you started singing. Nimekuwa huko behind the scenes nikiwork way before you got your fame. And I know there is one time you were in fame. I don't want to question what you did with your fame, but I will want to say, take this as a lesson, learn from your previous mistake and correct. And I'll tell you, wasanii wengi wako hapa nje wenye unaonanga, even the biggest that you know, they have a side hustle. Watu wanauza njugu. Unaona hizo kazi mnakuaga wasanii, mnasemanga famous, mnasema hii kazi siwezi fanya, oh siwezi uza njugu, oh siwezi uza mayai, siwezi uza smoky, oh siwezi endesha nduthi. Guys, hizo kazi ndio zinaweka watu hii town. Wakisukuma usanii, hizo kazi ndio zinaweka, zinalipa bills. Mulamwah anakuwaga na pikipiki zake, sawa. Tom Daktari uliona alianza kuuza maji. So siku anasema kwa ubaya, na kama ilikukwaza ndugu yangu, nasema pole sana. Lakini jambo langu la mwisho ningesema kwamba change your attitude na use your past experience to better your today and to better your future. Mi sina ubaya na wewe, na actually sina ubaya, na ndio ujue hata sina ubaya, nitakusaidia bado. Hata mahali niko nitakusaidia. Hujainiitisha msaada, nitakusaidia. Hiyo time ulikuwa unaumia, mi sikuwa, but nitakusaidia. Once I land in Kenya, I'll send you 20,000 in that number. Ikusukume mahali, but pole bro. But kama wewe tu ni mtu mpoa, take advice mahali unaweza. Alright? Have a good day. See you soon in Kenya, guys.